Kufuatia ufichuzi wa makala ya Jicho Pevu ambayo tumekuwa tukiyapeperusha kila Jumapili, serikali ya kaunti ya Nairobi imetangaza kuwasimamisha kazi kwa muda wafanyikazi watano walioonekana kwenye makala hayo wakikusanya hongo kutoka kwa wachuuzi. Makala ya kibubusa cha Kanjo yanafichua ufisadi uliokithiri katika jumba la City Hall. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Kanjo akitushika wanatuleta hapa City Hall, unapigwa fine, akaunti moja inakuja 15.
Makala ya Jicho Pevu kibubusa cha Kanjo ambayo tumekuwa tukiyapeperusha kwenye KTN News, hasa sehemu ya kwanza na ya pili Jumapili wiki jana, yaliibua hisia tele katika mitandao ya kijamii miongoni mwa Wakenya, hasa wale ambao wanaishi katika kaunti ya Nairobi. Makala hayo yalifichua njama na wizi wa maafisa wa baraza la jiji.
Hapa anaonekana akitayarisha chenji ya mchuuzi huyu baada ya kupokea hongo yake.
Sasa shoka la Jicho Pevu limewaangukia wafanyikazi watano wa jiji la Nairobi walioonekana hadharani wakipokea hongo na hata wengine kuhusika katika mauaji. Angeline Kamadha, Bernard Gadhaudhau, Ambani Akasi, Julius Ochieng na Alfred Maranya walisimamishwa kazi kwa muda. Katibu wa kaunti ya Nairobi Robert Ayisi amesema kwenye taarifa rasmi kwamba upekuzi wa Jicho Pevu ulibaini wachuuzi kadhaa walijeruhiwa vibaya, wengine kuuawa kutokana na makabiliano. Kupitia barua kwa vyombo vya habari, Ayisi amesisitiza kuwa serikali ya kaunti haiwezi kujitia hamnazo kuendelea kufanya kazi na maafisa wanaoendeleza uovu na kuiharibia sifa serikali ya kaunti ya Nairobi kwa minajili ya kujishibisha tumbo.
We'll arrest them, we'll make sure they're jailed, and we'll sack them.
Anapokosa yeye na Kamadha huwa wakali sana.
Maisha yangu yote nachukiaga vitu tatu: delayment, uongo na masengenyo.
Kwenye kibubusa cha Kanjo, mwanahabari Mohamed Ali aliweza kuweka peupe uvundo wa maafisa wa ufisadi na hata wale waliohusika na mauaji ya mchuuzi mmoja kwa jina Irungu Kamau. Maafisa hao ni Akasi, Ochieng na Maranya, ni miongoni mwa wale ambao wapo chini ya maafisa wa polisi kwa kudaiwa kuhusika kwa mauaji hayo yaliyofanyika mnamo Septemba 16 mwaka 2015. Francis Mtalaki, KTN Leo.